Vua viatu makaburini, lakini msikitini ingia navyo, na inafaa kuswalia navyo. Vua viatu makaburini. Hii kwanza ni mwongozo wa Bwana Mtume ambaye alikuwa akiwaongoza masahaba ridwanullah alaihim. Hadithi ilivyokuja ndani ya Sahih Muslim vile vile, kuna wakati mmoja Mtume sallam alikuwa akitembea makaburini na masahaba, basi akamuona sahaba mmoja amevaa viatu na huko anatembea katikati ya makaburi. Basi Mtume akamwambia, ya sahibu sibtiyataini alqi sibtiyataik, ewe mwenye viatu viwili vua viatu vyako. Sasa huyu bwana alikuwa hajajua kwamba ni Mtume. Alipogeuka, alipomuona ni Mtume, alivua vile viatu na akazitupa, ambapo Mtume hakukusudia kwamba aitupe, sawa, alikusudia kwamba azivue. Ndio unaona iliyokuwa bora mtu anapokwenda makaburini avue viatu kama Mtume alivyomwelekeza huyu sahaba. Lakini vile vile Mtume amewahi kuonekana akiingia makaburini na viatu, na masahaba ridwanullah alaihim na wema waliotangulia, mfano kina Uthman bin Affan, kina Hassan na Hussein na wengineo, wamewahi kuonekana wakiingia makaburini huko wamevaa viatu. Sasa wanachanganya hadithi mbili hizi, wanazoa wanasema ikiwa utavua viatu haitoleta madhara katika miguu yako, mfano ardhi haichomi, hakuna miba, hakuna misumari ya kumchoma mtu, basi ni bora uvue viatu unapoingia makaburini. Bora uvue viatu, usivae viatu. Lakini ikiwa utahofia kuna miba, kuna vigae, kuna jua ni kali sana, sasa hapo itabidi uvae viatu. Na ndio unaona hata leo madaktari wamethibitisha binadamu wakati mwingine inatakana utembee miguu chuma, utembee na mguu uliozaliwa na Mungu, ili ukanyage ile mchanga ulioumbiwa nacho. Ni nzuri kwako wewe, kwa afya yako, na inaondoa maradhi, na subhanallah, kwa mambo mengi sana inarudisha ile hali yako katika hali nzuri ambayo unafaa kuwa ndani yake. Leo madaktari ndio wanakuja kujua hayo, ndio ona sisi tunatembea makaburini kwenye mchanga. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa bora, vua viatu makaburini ikiwa hakuna madhara, hii ndio bora. Lakini ukimwona mtu amevaa vile vile ni sawa, lakini ilikuwa bora ni kuvua viatu, na hii ndio ilikuwa bora, kwa sababu ni kitu ambayo haitokei kila siku, labda kwa mwaka mara moja mara mbili. Kwa hivyo bora uvue kwa faida yako wewe mwenyewe na kufuata sunna ya Bwana Mtume. Na mtu yote ambaye anayefuata sunna ya Bwana Mtume anaandikiwa thawabu, yani kama Mtume alivyomwelekeza ule sahaba. Kisha wanasema katika hii swali ya 11, vua viatu makaburini, lakini misikitini ingia navyo, na inafaa kuswalia navyo. Mtume Muhammad sallam alikuwa akiingia na viatu msikitini, hata masahaba ridwanullah alaihim, na akiwaambia masahaba, sallu fi ni'alikum khalifu lmajus, swalini kwa viatu vyenu, endeni kinyume na wamajusi. Katika riwaya khalifu lyahudi wan nasara, nendeni kinyume na Mayahudi na Wakristo, kwa sababu wao wanapoingia katika mahekalu zao wanaingia na viatu, wanavua viatu. Nyinyi vaeni viatu mnaposwali. Sasa ukimwona mtu anaswali na viatu, hiyo ni katika sunna kubwa sana, sunna kubwa.